HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media, maana hii hapa ni taarifa nzuri za kusisimua za kuelimisha kutoka HIGUAIN Media. Baki hapo uweze kufahamu mengi zaidi. Tunapiga mastori kwa siku ya leo na mchezaji golikipa kongwe bingwa wa hapa nyumbani, si mwingine ni Onana. Na sisi mnamfahamu sana. Juzi kati alikuwa kwenye mechi yake alifanya vizuri na kufanya moja kati ya furaha mpaka mashabiki wakawa wanajiuliza imetokea wapi, na baada ya kufeli ikawa ndivyo sivyo. Onana, habari yako?
Salama kwema.
Mzima? Onana, twende kwanza na jina la Onana, ina maana gani?
Onana ni golikipa wa sasa hivi yupo kama OT Sports hivi, ila alikuwa Man City. Nilianza kumpenda Onana toka yupo Ajax kutokana na save ambazo alikuwa anazifanya, nikatokea kupenda jina la Onana, nikajikuta mimi ni golikipa, lazima nifanyeje, nitumie jina la Onana. Bado nina miaka midogo sana, nilikuwa bado kijana, ndo nakuwa kuwa kabisa.
Jina la Onana ulijipa mwenyewe au ni jina ambayo wewe ulipewa na mashabiki?
Jina la Onana nilijipa mwenyewe kwanza, maana Onana nilimfahamu peke yangu, kisha mashabiki ndo akakubali, ndio kazi ambayo Onana anaifanya, lazima hilo jina linakustahili.
Tukizungumzia Onana tunakuwa napata nini tukisema tu Onana?
Ukimzungumzia Onana ina maana kwamba unazungumzia golikipa ambaye ameweka historia yake kwenye maisha ya mpira.
Asante. Onana, tulizoea kuona Alliance inafanya vizuri ukiwa umeanza mechi unamalizia, lakini siku hizi mbili tatu ndani ya ligi hii hapa tunakuona unakuja kuwatetea kipindi kile cha machozi. Inatokana na nini hii?
Ya, mimi ni golikipa wa Alliance. Mimi najitaga code d'Alliance de Force. Yaani mimi ndo password ya timu ya Alliance. Kutokana na swala hilo, mimi na golikipa ambaye bado ndo amekuwa, lazima tumpe nafasi kama kocha anapanga kikosi chake, lazima nimpe nafasi afanye kazi. Ule muda ambao utafikia timu imekwama, nikakwamue timu sasa, ndo pale ambapo kocha ananiweka.
Onana, toka uanze mpira mpaka sasa hivi miaka mingapi hivi
Sasa hivi mimi nimeanza mpira bado nipo mtoto sana. Hizi mechi za shuleni ndo nilianza kucheza hadi nikatoka shuleni nikaanza kucheza mechi za kawaida
mpaka kufikia kwenye Alliance?
ya Alliance de Force.
Ni timu ngapi ndio ushapitia? Kwa hiyo nitoka kwenye mechi za zamani za watoto kaingia moja kwa moja kwenye Alliance de Force.
Sasa hivi nahesabu timu sita ndo nimepitia kabisa toka nipo mtoto hadi sasa hivi.
Ya kwanza mpaka ya sita tunaweza kufahamu.
Nimeanza kupitia Etoile du Congo, ilikuwa timu ya watoto wadogo, nikatoka nikaenda kwenye timu ambayo ilikuwa inaitwa Aigle Noir ya pale nyumbani Congo. Nikatoka hapo nikaenda kwenye timu ambayo inaitwa Etebese Bunduki. Yeah.
Wanajeshi hao.
Etebese Bunduki ni timu ya nyumbani, yaani ndo msingi wa Onana Save. Nilipotoka Etebese nikakuja kuchukuliwa kwa mkopo Cafe, nikarudi nyumbani. Nilipotoka Cafe nikaenda Kalemie, nikacheza Kalemie timu ya tano. Timu ya sita hadi sasa hivi nipo Alliance, lakini nje ya kambi, nje hapa nyumbani mikoani, nacheza Dar es Salaam kwa timu ya mtani kwetu pale Chamazi.
Nyamazi.
Ndio.
Mnapiga zile ambazo wanaita chaka tuchaka.
Ya kwa hakika kabisa.
Tutarajie timu gani ambayo unatarajia kupata nafasi uweze kuichezea timu kubwa za hapa nyumbani kati ya Simba na Yanga?
Ni majaliwa blaza. Mwenyezi Mungu hajapanga, ila akipanga yatakuwa hivyo.
Onana kama Onana, ni mechi gani ambayo wewe kwako imeweka historia kubwa sana ambayo unasema kuwa sitakuja kuisahau kamwe katika maisha yako?
Mechi ambayo nimeweka historia kubwa ni mechi ya Alliance na Regideso, kuokoa penalty yani mikwaju mitatu ya penalty kwenye final sio jambo rahisi kwa mazingira ya hapa nyumbani. Yaani nimeweka historia kubwa sana pale Alliance.
Na ni mechi ipi ambayo wewe kama wewe unasema kuwa hii mechi nilicheza chini ya viwango mpaka ukatamani kustaafu kuacha mpira?
Ya, mimi siwezi nikasema kwamba kwa sababu nimecheza chini ya kiwango ndo nitoe kauli tu kwamba nimestaafu nimeacha mpira hapana.
Yaani ulitamani lakini basi tuendelee kwa sababu ni kipaji.
Sijawahi kutamani, maana ni kipaji ambacho kipo mwilini mwangu. Ya.
Lakini mechi gani ambayo ulicheza chini ya viwango ambao ukasema da,
Mechi ambayo nimejisikia kabisa nilikuwa chini ya kiwango ni mechi ya Alliance na D1. Hatua ya mtoano ya mwaka ya ligi ambayo imeisha hapo. Ya, ile mechi nimejisikia kabisa nilikuwa chini ya kiwango sana.
shida ilikuwa ni nini bwana?
Inawezekana kabisa. Kwenye maisha ya mpira inawezekana sana. So nikasema shida ni kitu fulani hapa, inawezekana. Ila mazoezi nimeandaa vizuri, ila kufika siku ya game mabadiliko yalikuwa tu ambayo sikuyaelewa.
Watu wanasema kuwa Onana anakuwa na sifa nyingi sana, ndio maana anakuwa anasumbua makocha. Inakuwa na kweli ndani yake?
Misemo ya watu.
Mashabiki hao.
Mashabiki ni kawaida kuongea, lakini sio tabia yangu hiyo.
Onana ni mtu ambaye anapendelea vitu gani akiwa nyumbani tofauti na maisha ya soka?
Yaani nikiwa nyumbani mimi ni mtu ambaye yaani nipo simple sasa, yaani sina issue yote ile, nimetulia zangu. Mimi ni mtu ambaye nataka kastarehe kidogo, hata ya sehemu ya mvinyo situmiaji mvinyo. Yaani masuala ya mvinyo hapo ndo sasa hivi ligi ikiisha na nataka zangu kutoka nje ya nyumbani nikatulie, nikarelax, nile maisha kwanza. Afu kazi ikianza narudi kwenye majukumu.
Ni kitu gani ambacho ukiwa nje na mpira Onana unapenda sana kukifanya ambacho kinakuwa kinakufurahisha tofauti na starehe? Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha zaidi
nikiwa nje ya mpira?
Kwa sababu kuna wengine ambao wanapenda kudensi, wengine wanapenda kuimba, wengine wanapenda kuigiza. Kwako Onana, wewe kitu gani ambacho kinakuwa kinafurahisha?
Mimi nikiwa nje ya mpira huwa napendaga sana kwenda kuangalia watoto wadogo, ndo wale ambao wanakuwa kuwa wale, kwenda kuangalia hata mazoezi yao tu. Yaani ni kitu ambacho kinanifurahisha sana.
Yaani wewe, ukiwa hata nje ya mpira, ukiwa nyumbani unatamani kuona, hujafikiria kuanzisha katimu kadogo kwa watoto kwa sababu kuna kufariji?
Ya kwanza timu ndogo hilo ndo naliandaa, lakini na baadhi ya magolikipa fulani ambao nawaandaa mimi. Na kuna baadhi ya magolikipa ambao nimeshawaandaa hapa nyumbani na wanafanya kazi nzuri. Yeah.
Labda golikipa ambao ushaandaa wewe kwa mkono wako ni wa nani huyo? Hata mmoja tuambie tuweze kumjua.
Ambaye nimemwandaa mimi kwa mkono wangu ambaye kabisa anacheza daraja la pili sasa hivi ni Matembo.
Anacheza timu gani?
Sasa hivi alikuwa timu ya Barcelona M1, akatoka akaenda Makabe City, akatoka sasa hivi nimesikia yupo K3. Sema watoto ndo hivyo wanajisifu, lakini wameshindwa kuelewa ametoka wapi. Maana mimi nina mwalimu ambaye amenifunza. Sasa hivi ni mlevi sana, lakini siwezi nikamdharau. Ni kitu ambacho amenipa. Licha nilikuwa nimejua, lakini kuna ujuzi fulani ambaye yeye ameniongezea.
Na heshima yote ambayo unampatia mwalimu na unasema hauwezi kumdharau, ni kitu gani ambacho ushaga umpatia kuwa kama zawadi ambacho kwa kazi kubwa alikufanyia mpaka sasa hivi unakuwa unakula matunda ya kabumbu?
Zawadi tosha ni heshima.
Heshima tu.
Ndio.
Hiyo unaambia watu ambao wanakutazama zawadi kubwa kwa mwalimu.
Naweza nikampa hata milioni 10 na simpi heshima, ni bure kabisa. Lakini ukimpa mtu heshima unamzidi mtu ambaye anampa mtu milioni 10.
Tarajia nini kwenye ligi ambayo inaendelea hapa nyumbani, kwa sababu watu wengi wanatamani kumuona Onana akifanya makubwa kama kawaida yake na kuifikisha?
Kawaida ya Alliance ni kufanya vizuri, na kwa sasa hivi Alliance de Force ipo kwenye performance nzuri. Kitu ambacho tu nitatarajia ni yale ambayo tumeyalenga sisi. Lengo la Alliance de Force si kwamba sifa zaidi. Lengo la Alliance de Force si kuwa na mastaa wengi. Lengo la Alliance de Force ni kuchukua taji. Tukichukua ubingwa ndo lengo la Alliance de Force. Tuna kauli moja, Alliance de Force lazima.
Bana, hatakuwa na mengi zaidi kwa sababu muda sio rafiki. Tulimkuta maeneo ya uwanjani anaangalia mechi, kwa hiyo muda wa kumbana sana, mastori ni mengi zaidi, lakini muda sio rafiki. Tunakwenda kumwachia aweze kuona mechi, lakini kama una swali la pendekezo, dondosha comment, tutamfuata nyumbani akiwa anatulia, tutapiga mastori mengi zaidi. Maswali yako majibu utayapata kwa muda mwafaka. Bwana Imani, hii hapa ni Iguen Media, mimi ni J4G, nilikuwa na Onana, wapatie hai mashabiki zako.
Salama sana kiongozi.
Anasema anawasalimu sana, nawapenda sana. Chao.
Iguen Media, burudani kwa wote.